Karibu mwanamichezo, tuzungumze football. Mimi naitwa Rama KG, niko hapa kuzungumza stori mbili tatu na ndugu yangu Mikoe Kisugu Mwamba, shabiki kindakindaki na mwanachama wa Wanalunya Simba. Kesho bwana wana mchezo wao dhidi ya JKT Tanzania pale Meja Jenerali Isamuhyo. Mbio za ubingwa zimekuwa ngumu sana mara baada ya Young Africans kujiwekea confidence, imani ya kutosha kwa kuwa na alama zake 5 kibindoni nyuma ya Wanalunya Simba. Lakini tutaanza na goli ambalo linazungumzwa sana duniani. Wanasoka wakubwa wamekuwa wakiliposti wakisema huenda likawa nominated kwenye goli bora la FIFA la mwaka. Mikoe Kisugu, uko vizuri?
Niko njema, bado naendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumeamka salama.
Bwana, tuanzie hapa kabla mchezo wenu. Goli la Chama kuanzia jana linapostiwa na watu wakubwa, watangazaji wa media kubwa duniani, sio Afrika tu, duniani. Na wengi wana comment kwamba huenda hili likawa ni miongoni mwa magoli bora ya dunia ambao FIFA wanatoaga. FIFA wanasema wanaitaga Pascos, ni goli bora la mwaka. Chama bwana amewaka kweli kweli na wamelifunga dhidi ya mtani.
Kwanza ni jambo ambalo kila mmoja anatakiwa akae akijua ukubwa wa ligi ya NBC. Tunapozungumza kwamba ligi ya NBC imekuwa kwa bora katika bara la Afrika, maana yake kwamba tuna maana sahihi kuzungumza katika hili. Leo hii unapokwenda kugundua goli bora lilofunga Clatous Chota Chama kwenye ligi ya NBC, maana yake wale wanaoposti ile goli walikuwa wanafuatilia ligi ya NBC, na huwezi ukafuatilia ligi yako kama ligi sio bora. Hapa lazima tukae tuzungumze, tuwapongeze sana Rais wa TFF Mheshimiwa Wallace Karia, tumpongeze sana katibu wetu wa sasa wa TFF, wamefanya kazi kubwa, wamefanya kazi nzuri. Leo tunapokwenda kutangaza ligi yetu kuwa bora, kuna watu wanajaribu kubeza kuona namna ambavyo ligi yetu si bora. Ubora wa ligi ndio huu sasa, wakae wakijua, ambao kila mmoja amekwenda kufanyaje, amethibitisha. Leo goli la Clatous Chota Chama ndio imekuwa historia, sio historia tu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sio historia ya Afrika Mashariki na Kati, sio historia ya Afrika nzima, bali historia ni nini? Ni dunia. Watu wamekaa hivi sasa wanazungumzia ubora wa ile goli namna ambavyo wafanyaje lilivyofungwa na Clatous Chota Chama. Na hii ndio maana tunasema tuna ligi bora. Lakini unapozungumza ligi bora, ili uwe na ligi bora kwa maana lazima uwe na wachezaji ambao wenye quality ya hali ya juu. Lazima tukubali kwamba Tanzania tuna wachezaji wenye quality wa hali ya juu. Na ukimaliza tu Tanzania uwezo ukamaliza, maana yake ile ukitaka kuwafahamisha useme klabu ya Simba na wachezaji quality ya hali ya juu. Wachezaji ambao wanakupa burudani wakati wote, wachezaji ambao kuna mafunzo wanakupa kwenye ligi yetu, wachezaji ambao hata wachezaji wakubwa kuna vitu wanaweza kuangalia kujifunza kutoka kwao. Kwa hiyo kwangu mimi naamini moja ni magoli bora ambayo yalifungwa. Wakati mara ya kwanza lile goli linafungwa juzi, nilifikiri inaweza kuwa goli bora katika ligi ya NBC. Leo hii waandishi mmekuja mmethibitisha ni goli ambalo linazungumzwa kidunia na baadhi ya mastaa wakubwa duniani wanaliposti ile goli. Mimi nampongeza Clatous Chota Chama kuna namna ambavyo anakwenda kudhihirisha ubora wake. Wakati mimi napiga magoti kuombea wanachama wa Simba msamaha kwa Clatous Chota Chama, kuna baadhi ya watu walinidharau, kuna baadhi ya watu walinibeza, kuna watu baadhi walifanyaje, walinitukana, lakini nikazungumza huyu ndio Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka.
Na walikutukana pia.
Yuko mtu mmoja amesema niko tayari kutengwa na familia, niko tayari kutengwa na timu yangu, niko tayari kutengwa na wana Kariakoo, lakini ubora wa Chama nitauzungumza mpaka dunia uishe. Anaitwa Haji Sunday Manara Bugatti, diwani wa wapi? Wa Kariakoo.
Diwani wa Kariakoo.
Yes.
Kisugu, nyie mmejisikiaje sasa, au tuzungumzie endapo ikatokea Chama amechukua kweli goli bora la FIFA lile ambalo amelifunga, wana Simba ninavyomfahamu Kisugu, mtatamba kwa namna gani?
Kwetu itakuwa ni faraja kubwa sana, kwa sababu leo unapokwenda kutoa goli bora, mfano FIFA wakasema hili ndio goli bora la kidunia, maana yake ubora huu unaanzia kwa klabu ya Simba. Ubora huu unaanzia kwa management ya Simba, kwa sababu wao ndio waliona ubora wa Chama wakamtoa Zambia wakamleta Tanzania. Lakini umalizi tu kwa management ya Simba, ubora huu pia unakwenda kwa mwalimu wa Simba Steven Barker, kwa sababu yeye ndio alikwenda kumdhamini Clatous Chota Chama, kumpa nafasi kwenda kuonyesha ubora wake. Lakini mwisho wa siku Waswahili wanasema ukimsifia aliyekimbia basi lazima umsifie anayefanyaje. Lazima tumpongeze Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka. Unapokuwa na Chama mwamba wa Lusaka una vitu vitatu katika uwanja.
Ambavyo
Kwanza una kiongozi ambaye anaweza kuongoza. Lakini pili una mchezaji ambaye anaweza kuongoza wachezaji wenzake. Lakini tatu anaonyesha ukubwa wake aliyakuwa wachezaji wengine wanaweza kujifunza kutoka kwake. Leo example ikatokea mfano wazee wa nyumba nyeupe, goli lile mfano angefunga yule mtoto sio anamuita Okelo.
wazee wa nyumba nyeupe ni wakina nani hao?
Wewe wajua wazee wa nyumba nyeupe.
Ni wapi hao Kisugu?
Umeficha kodi ya.
Unajua ukitoka huko nyuma, sisi tunajua historia za hizi timu. Kuna muda kila mwaka au kuna kipindi majina yalikuwa yanabadilika. Watu walikuwa wanaitwa Vofo, watu walikuwa wanaitwa Ndala Ndefu, watu walikuwa wanaitwa United States, Umoja wa Mataifa huko. Lakini leo hii wakapewa jina, leo wakajipa wakajiita Utopolo. Mimi nalihamisha kwenye Utopolo, sasa hivi tunapeleka kwa wazee wa nyumba nyeupe. Ni Dar es Salaam Afrika, wazee wa nyumba nyeupe. Leo example ingetokea goli lile angefunga mchezaji wa Dar es Salaam Afrika, haki ya Mungu wana Simba tungehama Dar es Salaam.
Lingeuzwa shilingi ngapi sijui?
Leo kama mtu aliteleza tu imekuwa history kwenye nchi. Inge tokea wao.
Ingetokea.
Mimi naamini jiji wangeingiza hela nyingi sana, mabango yote wangeweka ile goli.
Na display tu kila kona.
Lakini ukweli lazima tuseme, ni magoli machache matamu kwenye dunia. Moja katika uchache wake ndio goli lile ambalo alifunga Clatous Chota Chama dhidi ya Mtani. Nenda kaangalie lile goli wakati linatengenezwa. Lilianzia mpira Clatous Chota Chama mwenyewe alifanya dribbling. Akaenda Elie Mpanzu akauchukua ule mpira. Sasa usiangalie namna Chama alivyofunga, angalie namna Chama akili yake inavyooperate kwenda kuwasoma madefender wa Yanga, namna walivyo relay, angalia alivyopata space ya kukimbia. Lakini yote kwa yote, kwa nini tunamsifia Clatous Chota Chama? Hatumsifii Mpanzu alolobu ule mpira. Wataalamu wa football wanasema Mpanzu alilobu ule mpira. Alimwona namna ambavyo mikimbio ya Clatous Chota Chama, yeye akapiga hesabu kwamba hapa sasa ni wakati sahihi.
Ni wakati sahihi.
Na ili upige pasi kama ile, lazima mwanadamu kuna vitu vitatu vikubaliane.
Cha kwanza,
Kwanza, akili ikubaliane na mguu.
ya pili,
Ya pili, uwe na macho ambayo yanaona sawa sawa.
tatu.
Cha tatu, lazima mwili wako huo unafanya kazi kuutuma katika kile ambacho unachokitaka kwenda kutumikia.
Wenyewe wanakuambia magolikipa bora huwa anafungwa magoli bora pia.
Golikipa bora goli gani? Golikipa gani?
Djigui Diarra.
Dakika 10 goli 2 unaruhusu hapo goli gani?
Mnamkataa Diarra leo?